Hii ni simulizi inayosema Nilimsaliti Mwanangu, na ukumbuke ni sehemu ya kwanza. Nikiwa chumbani kwangu na tafakari, mlango uligongwa. Yani baada ya mlango kugongwa, hapo ndipo nilitoka na kwenda kufungua. Ile nafungua, nishangaa kumuona mkwe wangu akiwa mbele yangu. Nikamuuliza kwa ukali kidogo, umefuata nini? Akaniambia, nimekufuata wewe. Nikamwambia, kumbuka mimi ni mkwe wako, nalijua hilo, ndio maana nipo mbele yako kutubu dhambi zangu. Kwanza mwenyewe nilishangaa kwa kitu gani kimemkumba mpaka aje aombe radhi. Basi nilifungua mlango na kumruhusu aingie ndani. Baada ya kuingia ndani, maongezi yaliendelea kati yangu na mkwe wangu bila shida. Mama, naomba unisamehe, mimi kweli nilikuwa nakupenda, lakini nashangaa wewe hauonyeshi hisia. Naumia sana, lakini wewe hunitaki. Itabidi nikuombe msamaha sana, lakini nakupenda sana. Aliongea huku akipiga magoti, jambo ambalo lilizidi kunishangaza na ni kwamba mtu ambaye anaomba msamaha alikuwa hana ile hofu. Alipiga magoti na kulala kwenye miguu yangu na kuendelea kuomba msamaha. Mara mikono yake ilianza kufika sehemu ambayo sikutarajia kabisa. Kila nilivyojaribu kuzuia, lakini wapi. Nikajikuta na mimi napatwa na msisimko wa ajabu mpaka inanitokea baraa. Kwa mara ya kwanza mkwe wangu anafanikiwa kuniingilia kimwili. Baada ya kumaliza mchezo wake kwangu, ilikuwa ni majuto sana. Sikuwa na furaha kabisa, yani nilikuwa mnyonge kupita kiasi. Nilikuwa ni mpole, kwani kulala na mkwe wangu ilikuwa ni kama jambo la fedheha sana, lakini tayari ilikuwa imeshatokea. Siku inayofuata mume wangu alitoka asubuhi na mapema pale nyumbani. Mimi niliamka kisha nikawa nashangaa, nikiwa sijui nifanye nini. Mara mlango uligongwa. Kuangalia ni nani, alikuwa ni mlinzi wa getini. Nilifungua na baada ya kufungua alikuwa ni mlinzi. Akaniambia, shikamoo bibi. Na mimi nikasema marahaba, haujambo? Mlinzi akasema sijambo, kuna mzigo nimeagizwa na bosi. Haya, asante. Mzigo ule, kisha nikaingia zangu ndani. Hata sijakaa sawa, simu yangu iliita. Kutazama ni nani, alikuwa ni mkwe wangu. Niliangalia kisha nikajikaza na kuipokea. Hello, habari yako kipenzi changu? Kwanza niseme nimependa sana penzi lako. Hata hajamaliza wala hajafika mbali, simu ilikata kwa kuipiga chini, kwani moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Kwa nini natembea na mume wa mwanangu? Yani mimi ni mwanangu, yani mimi na mwanangu tunashare mume. Hapo ndipo nilikuwa najiuliza maswali ambayo yalikosa majibu. Niliendelea pia pale mara mlango uligongwa tena. Nilijifuta machozi na moja kwa moja nilienda kufungua. Nilifungua mlango na aliyekuwa amegonga mlangoni ni mkwe wangu. Baada ya kumwona ni yeye, hapo hapo ndipo kilio changu kilipozidi zaidi. Yani hapo nililia kwa kwikwi kana kwamba nimempoteza Yesu moyoni. Mkwe, mkwe, nini shida? Ina maana wewe hujui ulichokifanya? Hujui ulichokifanya kwako ni jambo la kawaida? Niliongea huku machozi yakiwa yananitoka, tena yalikuwa yanamwagika kabisa. Vile ungesema haikuwa poa. Mkwe wangu alinikumbatia na kuniambia, sikia mama mkwe, haina haja ya kupata tabu. Ngoja nikakuonyeshe nyumba yako ili uamini kwamba nililokuambia sikuwa natania. Mimi nakuhitaji sana tena sana, usije ukaja ukaniacha. Maneno hayo yalikuwa ni ya mkwe. Hapo nilimpiga kibao sio cha mchezo, yani nilimpiga kibao kimoja kilichomuingia sawa sawa. Baada ya hapo mkwe wangu aliingia ndani, alitoka na vidonge vingi sana, kisha akaniambia, kwa kuwa hunipendi eti kisa nimemuoa mwanao, basi bora nife ili nijue kabisa nimekufa kwa sababu ya kupigania penzi lako. Na hisi utafurahi kumwona mwanao akiwa mjane. Mkwe wangu alijifanya kuvitia vidonge mdomoni, lakini mimi nilimzuia, kwani nilijua atatoa uhai wake. Sikutaka jambo hilo litokee. Kwa nini mkwe unafanya hivyo? Nilizidi kumhoji. Mkwe akaniambia, ni kwa sababu wewe haunitaki wala haunipendi. Hapana, nakupenda sana mkwe wangu, nakupenda usije ukafa. Mtazamaji wangu, usikose sehemu ya pili ili kwamba tuendelee kumuona huyu mkwe ambaye alitembea na mama mkwe wake. Na hii ni sehemu ya kwanza. Msimulizi wako ni Dr. Tobias. Asante.